Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nakuletea update hii hapa exclusive. Inavyoonekana ni kwamba bwana Harmonize Konde Boy mjeshi ameamua kwamba asiwape watu pumzi, yani asiwaachie watu nafasi ya kuhema, yani ni hit baada ya hit, ngoma baada ya ngoma. Ni kwamba kwa jinsi alivyosema yeye mwenyewe, kwa mujibu wa Harmonize Konde Boy, alifunguka na kusema kwamba wimbo wake wa Ushamba utakuwa ni wimbo wa funga mwaka, yani huo ndio utakuwa ni ngoma yake moja ya mwaka huu hapa mpaka mwaka huu hapa 2020 utakapokwisha. Lakini ni kwamba kuna wimbo mwingine tena umevuja hivi karibuni unaitwa Are We Okay? Nadhani nimedondosha update, kama uko karibu na channel yetu basi bila shaka utakuwa umekutana nayo hiyo kwamba Harmonize na wimbo wake unaitwa Are We Okay, na audio zishavuja sana, na hata mule katika update ambayo nimedondosha audio yake nimeweka mule kipande cha audio ya wimbo huo wa Are We Okay wa Harmonize ambao inasemekana kwamba amemuimbia mpenzi wake Sara, ambaye kwa sasa hivi inasemekana kwamba mahusiano yao hayako sawa. So ukiachana na wimbo huo sasa kuna wimbo mwingine huu hapo unaonekana kabisa kwamba unaweza ukatoka mwaka huu huu 2020 kabla hujaisha, kwa sababu hii hapa ni remix ya wimbo ule wa wimbo ambao umetoka hivi karibuni unaofahamika kwa jina la Ushamba. So Ushamba remix is coming. Ushamba remix inakuja, na hiyo hatujaitoa mbali, bali tumeitoa kwake yeye mwenyewe Harmonize Konde Boy katika Insta story pale. Ameonyesha kwamba akiwa studio, ameonyesha akiwa anatengeneza ngoma nyingine, ameonyesha baadhi ya beat ambazo sasa hivi anazifanyia kazi kwa ajili ya kutengeneza project mpya, na pia vile vile akaweka maneno ambayo yanasemekana kwamba alioandika yeye mwenyewe kwamba anafanya remix ya Ushamba. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Harmonize Konde Boy mjeshi, wajue tu kwamba Harmonize bwana anakuja na goma la remix, yani anakuja na remix ya Ushamba. So maswali ni mengi sana, lakini ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Ni kwamba kwa mujibu wa moja kati ya vyombo vya habari vikubwa tu hapa Tanzania vimeandika kwamba kupitia akaunti ya Instagram ya Harmonize ametusanua kwenye Insta story kuwa ngoma pendwa zaidi kwa mwezi huu hapa, mwezi wa Novemba. Ngoma pendwa zaidi ya mwezi huu hapa wa Novemba, Ushamba, iko njiani kutoka remix yake ambako amemshirikisha mkali kutokea Nigeria. Ni kwamba ngoma hiyo ya Ushamba amemshirikisha mkali kutokea Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Naira Marley. Jamaa anaitwa Naira Marley, ni msanii kutokea pande za Nigeria na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, na ni moja kati ya wale wasanii ambao yani wamechipukia hivi karibuni lakini wako vizuri. Na kama tunavyofahamu ni kwamba Harmonize ana connection nzuri sana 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 na wasanii wengi wa Nigeria, kwa sababu ukitazama Harmonize ni msanii ambaye ameshafanya collab nyingi sana na wasanii wakubwa tu kutoka Nigeria kama vile Skales, amefanya kazi na Korede Bello. Harmonize amefanya kazi na Tiwa, amefanya kazi na sio Tiwa Savage, nilitaka kusema kwamba Harmonize pia amefanya kazi kali sana ambayo hii bwana amefanya na msichana ambaye anafanya vizuri sana katika game ya mziki huu hapa wa Afrika kutokea kule pande za magharibi. Huyu hapa si mwingine bali ni mwanadada anayefahamika kwa jina la Yemi Alade. So ni kwamba Harmonize bwana amefanya kazi na Yemi Alade kama nilivyokuambia, Korede Bello kutokea kampuni kubwa tu za mziki kule Nigeria, Young Skales na wengine kibao. So tukizungumzia issue ya Konde Boy kufanya kazi na Naira Marley kutokea Nigeria, tunakuwa tunaelewa kabisa kwamba ni wepesi upo, kwa sababu Konde Boy bwana kule kampuni yake ambayo inafahamika kwa jina la Konde Music Worldwide inatawi pande zile yani. Nadhani wale watu ambao wanamfuatilia vizuri Harmonize Konde Boy wanakuwa wanaelewa kabisa kwamba bwana Harmonize kampuni yake ya Konde Music Worldwide imefungua branch pande za Nigeria na ina sign wasanii pande zile na ina msimamizi wa upande wa Nigeria kwa upande huu hapa wa Konde Music Worldwide si mwingine bali ni Young Skales. So Young Skales ni partner wa Konde Music Worldwide. Kwa hiyo sasa hivi hata ukicheki ngoma za Skales wa Nigeria utakuta kuna kampuni pale za Kuna kampuni mbili ya kwake Skales na pia vile vile kampuni ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo ni kampuni ambazo zinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo kwa connection za Harmonize kufanya kazi na wa Nigeria sasa hivi ziko smooth sana, yani ni kitu chepesi mno. Kwa hiyo anafanya kazi na huyo hapo jamaa anayefahamika kwa jina la Naira Marley. Naira Marley ni mmoja kati ya marapa ambaye anafanya vizuri zaidi pande hizo za Nigeria. Moja ya ngoma yake ambayo ilimtambulisha ulimwenguni inafahamika kwa jina la Sopi. Kama unafuatilia rap game ya Nigeria basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba huyu jamaa Naira Marley alitoa ngoma inaitwa Sopi ambayo ilifanyiwa marudio na Diamond Platnumz akaipa jina la Baba Lao. Ushaelewa eh? Hiyo nakupa hiyo hapo bwana, chukua. Ni kwamba bwana, ile nyimbo ya Baba Lao ya Diamond Platnumz ni ilikuwa kama vile amepita hivi na upepo wa goma hilo hapo la jamaa anayefahamika kwa jina la Naira Marley ambao ngoma yake ilikuwa inaitwa Sopi. Wewe mwenyewe kama uko vizuri unaweza ukagoogle hapo fast fast au ukaingia YouTube ukacheki, utaona zile jinsi gani ngoma hiyo inafanana ambayo Diamond alicopy fulani hivi kutoka kwa huyu jamaa. So huyu jamaa ndo anafanya kazi sasa hivi na Konde Boy hivi karibuni, na Harmonize mwenyewe ndo ametupa hiyo update kwamba anakuja na Ushamba Remix featuring Naira Marley ambayo inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa excited, watu wengi sana wamekuwa wanaisubiri kwa hamu ngoma hiyo ambapo watu wanaisubiri sana na watu wengi sana wamedondosha comment kumsupport Harmonize, wanamkubali sana. Watu wanakuambia kuna huyu hapa anafahamika kwa jina la Rizzy. Rizzy ameandika kwamba ila wameamua tu wamponde Diamond kwa kopi Baba Lao. Huyu hapa jamaa amesema jeshi Konde nyota. Mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Beston amesema kwamba haya hana jipya, yani jamaa hana jipya. Kuna jamaa hapa anasema kwamba ngoma juu ya ngoma kabla ngoma haijapotea. Ni kwamba watu ni wengi sana kiukweli wamekuja hapa kudondosha maoni yao kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kutoa ngoma nyingine. Yani ni kwamba kama alivyosema kwamba ngoma hii hapa ya Ushamba ndo ya ngoma ya mwisho kabisa kutoka kwa mwaka huu hapa 2020. Kwa hiyo tulidhania kwamba haitokuja tena nyingine, lakini hii hapa ya kwa vile ni remix inaweza ikaachiwa mwaka huu huu kabla Ushamba yenyewe OG haijapoa. Kwa hiyo ni ngoma baada ya ngoma. Kwa hiyo Harmonize ameamua afanye hivyo bwana, aendelee tu kugawa dozi mwanzo mwisho. So ni kitu kizuri kiukweli kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba kwa sasa hivi game kama vile ilikuwa imepoa, lakini kutokea Harmonize aamue kufanya mambo ni kwamba game sasa hivi imechachuka kidogo na watu wamekuwa wanaipa attention sana Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile ni kwamba Harmonize hayuko peke yake, bali ana wasanii wengine ambao wapo katika lebo yake ya Konde Music Worldwide, wakina Kili, wakina Chid, bila kumsahau Chinga ambaye anafahamika kwa jina la Ibra, na pia vile vile yupo msanii mwingine ambaye anafanya vizuri pia katika game hii hii ya Bongo Flava, wote wako pale Konde Music Worldwide. Kwa hiyo hivi karibuni tu inaonyesha kabisa kwamba kama vile wakina Country Boy na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna ngoma ni nyingi sana upande kutokea pande hizo za Konde Gang. So dondosha maoni yako katika comment section, kisha una subscribe, una like, una comment na kushare, kisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya update zaidi.